Hi guys, welcome to another beautiful episode of the Business Plus. Today we are having a very amazing episode and we'll be talking about graffiti. So sitoke, we said business is more than meets the eye. Na hapa is where we give you one or two different business ideas that you can venture in and we usher you to the success of your business. Kwa hivyo hapa, this is home. Remember, you can talk to us and engage in this conversation ndani ya Facebook, MBCI TV Facebook page. So don't go, we'll be here together. We'll be talking about graffiti. We have this guy that I won't even introduce. Nataka introduce because what he does, as you can see from the background, it's really amazing. Mambo, karibu sana ndani ya The Business Plus.
Poa sana. Thank you, thank you, thank you.
Yeah, salimia our people, then we talk about what you do.
Okay. Hello guys, my name is Dancun. I go by the name Dante as an artist. So you can call me Dante Artist.
All right.
Okay.
Sawa sawa, Dante Artist.
Yeah.
So tunasikianga tu graffiti huku nje. What's graffiti?
Graffiti is more of graffiti, how can I put it?
Utaiwekaje? Unajua watu hujua graffiti ni zile magari watu huona tu zimechorwa something. Graffiti ni nini?
Graffiti ni another level of art yani, unaona graffiti si like unajua unaweza kuna painter na kuna artist. When it comes to artist ndio utaongelea graffiti, no, juu inatumia more of your brain, inatumia so much energy, unaona. But a painter ni mtu tu anapaka rangi, mtu ni kitu, it's something normal, you use so much of your energy.
All right. So the difference ya graffiti ni ile lazima ukuwe na creativity.
Yeah. Lazima ukuwe na creativity when you're doing graffiti, but when you're a painter you don't use much of that nini, utumii energy mob.
Na ndio kuwe an artist lazima uanze from painting, ama kuna watu tu wenye wanakuanga na the creativity, you just unaanza tu kama an artist?
I think kuna wase wako na hiyo creativity, unaona, as a artist ni mtu ni kitu umezaliwa nayo, so it's na, ni gift, so si lazima ustruggle.
Si lazima struggle.
Most artists wenye wamezaliwa nayo, cause being an artist ni kitu lazima ukuwe na passion, so ni something ina come from the heart.
So umefanya graffiti for how long?
I've done graffiti for 6 years now. 6 years, yeah, 6 years bana, yeah.
Nice. 6 years in graffiti. Alright, ulianzaje?
Nilianza tu kwa hao, nilianza tu just simply na wall, so ukiingia kwa my house utapata nimefanya so many graffiti kwa kuta.
Art kwa wall? Hey, you must be nice.
Yeah, nilianza tu.
Na ni time gani sasa ndio ilianza kukupea pesa? Because as an artist ama ukifanya graffiti but it's not actually making money, you'd want to get something else as a side hustle that gives you money. But kama uko na hiyo creativity na inaweza kupea do, that's the whole point. Business Plus tunasemanga business is more than meets the eye.
Yeah.
Lazima upate pesa from what you do, si ndio?
Lazima upate do, ni ukweli.
Yeah, so ulianzaje kupata do?
Mi nikianza nilianza I started to do it more like a passion. Sikuwa naangalia like money, sikuwa money minded. So nilianza tu because nilikuwa naipenda. So I was just doing it, and then after 3 years sasa ndo nikaanza kuona like I need to get a job, I need money, nahitaji kupay rent, na hii kitu naona like I'm just doing it for fun.
So for 3 years you did it out of passion.
Umeona? Out of passion for 3 years.
Nice. So ukianza hii kazi lazima ukuwe na passion, si kuingia tu.
Lazima ukuwe na passion. Ni kitu inataka big heart. Ukiwa soft hearted, like una give up so quickly.
Yeah. And you mentioned before tuanze that maze it's not easy.
It's not easy. Ni journey, ni journey bana. Najua a lot of people wanaonaga like artist ni kupaint tu, ni kuchora tu, like wanaona tu ni kuchora, si ni kuchora tu like so ni hard, ni hard.
See, that's the whole point. Si ni kuchora tu. So hii time umesema after 3 years ndio ukarealize mazee na need kulipa rent, I need an income.
I need an income.
So vile uliamua sasa unataka ianze kukupea pesa, what was the first step?
I remember nilikuwa na shop, nilikuwa na ka shop ka studio, so nilikuwa nafanya tu kazi simple za commission like 5K, unapata tu one job like 5K for a whole month, umepata tu just one job. So nikakam with an idea, nikaona like Kenya National Library ni wase wana support sana visual artists na wana support creatives.
Right.
So nika approach Kenya National Library, nikamwambia like I'm an artist, nimekuwa nikifanya this for so long, so naweza penda like if you can do programs, try to mentor people, try to see people waanze ku appreciate your art. So nikaanza those projects za
So by then ukienda lazima ungeenda na vitu zenye umefanya just for them to be sure CPR.
yeah, lazima ningeenda na some samples. Na haikuwa rahisi 'cause sikuwa na value by that time, 'cause sikuwa nimefanya so many jobs. Najua as an artist lazima ukuwe na hiyo value, uko like nimefanya job hii place, nimefanya hii place, nimefanya hii place.
Yeah.
So mi nilikuwa bado na start, but godly tu, I don't know how it happened, like wakaona, "Hey, I really love this."
Na wakaamua kunipea chance like to do the project with them. So nikaanza tu programs tu kufunza wasee, kuna cha wasee na art. So hapo ndo nika
So at that point, vile unasema kunurture watu, what exactly were you doing? Kuwafunza kuchora or?
Kufunza kuchora, nilikuwa nafanya pencil classes. Kama unataka ku understand oil classes, nilikuwa nafanya oil painting na pia acrylics.
So sahii niliona unatumia spray paints.
Sana una art iko na stages. Naona ukianza unaanzaga na pencil, maybe umekaa kwa nyumba you just pencil. The more unaenda ukiunderstand art unapata iko na stages, unaenda tu ukilearn more more. Itafika point utaanza kuunderstand spray paints. Unaona sasa mimi niko kwa that stage. The more I grow, the more I grow najua inaenda kuna levels.
Yeah, spray paints. Alright. So umefika hiyo time, so uko National Library, you're getting some, at least some money, but we know that any job you do, kama haikupei enough money, you'd have to get other jobs outside.
Yeah. Yeah, juu nilikuwa Yeah.
Ulikuwa unapata jobs zingine nje ama how did you get to that place enye sasa art ilianza ku cater for all that you need?
Nakumbuka wenye time nikiwa Kenya National Library, the payment ilikuwa so low cause unapata like unahitaji kubuy those materials, unapata kuna 10 students, hutaki kuwalipisha high sana juu you're still starting, umeona?
Yeah. Yes.
Unafaa kubuy materials, unafaa pia wewe kujibuyia clothes, unapata back of eye, so nikashindwa what am I going to do with this? Nikaamua kutake a step, nikaona the county pia wana support art, so nikaanza ku approach the county kuambia new ideas, good ni God willing nini CBC kakam, so nikaona like CBC is a good idea. Nikianza ku approach pia mashule, at least nikuwe na ile job, niko na job nalipwa monthly, nikiwa like
So what you're saying ni ukifanya graffiti si creativity tu ya kuchora, you have to be creative to see the gaps zenye unaweza feel.
lazima ucheki hizo gaps, unaona like pia kumentor watoi pia hiyo ni job, so unaweza kuwa ukiget something juu kugojea job. Unajua ukifanya graffiti unangojeaga, unaweza kuwa umepata client but client anakuambia just wait, just wait.
Yeah.
Unapata like hiyo ndo job itakulipia hao, but unaambiwa just wait, just wait.
Ngoja tu. Ehe.
So ni tough.
So what are some of the jobs zenye mtu anafanya graffiti anaweza pata? 'Cause I believe most of the people wanajuanga graffiti the only place, na hiyo ndo watu wengi wamemeja nayo, ni ile ya kufanya graffiti kwa matatu, kwa buses, kwa apart from that, is there anything else unaweza fanya na the graffiti apart from what you've mentioned, of course, ya ku mentor watu hii?
Yeah. Apart from that unaweza fanya, kuna so many things you can do with graffiti. Kuna hizo street murals zenye tuna try ku create sahi. Najua Nakuru imekuwa like a UNESCO city, so we're trying to bring that culture hapa. Unapata like hizo kama za hizo za nini graffiti za magari, hiyo culture iko Nairobi, Nakuru kuna hiyo culture sahi.
Ehe. Yeah. True.
So that's a good idea yenye tuna try ku bring hapa. Unaona pia sisi tuko na our own culture.
Yeah.
Umeona ya kama ni ma three zisikuwe zinaenda naye, tuko pia sina place yetu, tuko na culture yetu ya hapa.
True.
Umeona, so
Tunachangamka, mna fill the gap zenye ziko.
we try to fill those gaps, those small small gaps. Pia unaweza fanya kwa hizi base za movies.
Yeah.
Kuna sehemu maybe movie shops wanataka graffitis, umeona.
True. Yeah.
Apart from that unaweza fanya kwa kama hii place, umeona. Pia unaweza fanya pia ma corporates, kuna ma corporates pia wanatakaga like murals za kampuni.
Yeah.
Pia kuna hizo, pia kuna hizi za unaweza fanya kwa to bottles, una to design, umeona. Pia kuna shoes, unaona, pia viatu unaweza design some shoes.
Yes, I've seen that. So opportunities ni mob. Maze mmeambiwa that it's not just about creativity ya kuchora. You have to be creative enough ku identify the gaps za place yenye uko, because clearly places ka Nairobi, ko you're watching us from Nairobi, you don't expect ati sasa umeona bedhe huku acha ni venture kwa matatu. Already kuna watu wengi wanafanya hiyo, but try to find a space ama place yenye unajua this is a gap that I can fill and many people will appreciate, si ndio? Hii graffiti yenye iko hapa nyuma yetu, ulituambia it was the first one na uliifanya kama a sample.
Yeah. A sample, just a sample.
How do you get all these ideas? Because I don't see how this is a sample and to someone else this is big.
The idea ili come from hiyo base ni ya VR. So VR, ukiangalia VR ni place like it's another world. So ni kama wonder world. Ukiwa kwa VR unaona uko in another universe.
Ah, yeah, right.
So tukatry ku bring that, ku create something inaka impression ya wonder world, umeona? So utacheki kuna some leaves zimebend, zingine ziko upright. Utacheki kuna mushrooms. Unaona unaangalia that unaona this is another universe, umeona?
True. Yes. So how you get an idea is from what the client wants, alafu sasa na kenye wewe unaweza come up nayo.
Yeah. Yeah, so client anakuambia like this place maybe Tuseme kama place ya food. Unaona hii place ni ya food, this is the kind of food we cook, nini. So una try ku get idea from kenye anataka.
Ah, nice. And is it really necessary for mtu mwenye anataka kuventure into such a business and make good money out of it? Lazima aende shule ama you can just ukuwe self-taught?
Unaweza kuwa self-taught, but a lot of people ma artists are understanding the business part of art. Unaweza kuwa you're a very good artist, unajua kupaint. Hata ukiangalia big artist wakwangi hivyo creative sana, but wana understand the business part of art, umeona? So mimi naweza ambia, like, if you're doing art, like kuwa na hiyo business plan, like unaweza create your own company, unaweza come up with your own company, uanze ku create flyers, unaona, something like that. At least watu waone like una work in a professional way, unaona? Usikuwe tu I'm just a painter, mi wana paint, uko na page, lakini you don't have a business.
Ah.
So the best way ku approach art, unakuwa like a business entity, umeona? Usikuwe tu just the person, kuwa na hiyo business entity.
Nice. About hiyo lazima tukuje tuiongelee vizuri because I feel hapo ndio most of the people they fail because you have a lot of very good painters, very good artists. Tumesema they are different. So a very good artist, but they don't make good money from it and you wonder what's wrong. So it could be hiyo place yenye unasema ya hauko business minded.
Sure.
Unajua tu kuchora but you're not business minded.
Hayuko business minded.
We'll be getting the business tip, then we will be back for more. Kwa hivyo usiende mbali, this is a very amazing episode. And watu wa graffiti, after this, mazee tukutane kamkutano, you must start making money out of what you do because business is more than meets the eye.
Yeah.
I'll see you on the other side.
Hello viewers, hello my brothers mwenye mko mtaani. I'm Dante. I'm here to give you a few tips on how to be a professional graffiti, to be a professional artist. And the first tip yenye naweza wapea ni like be patient. Juu hii kitu inataka ukuwe patient kabisa, like lazima ukuwe willing to wait, ukuwe be willing to get used. Lazima utumike kwanza ndio uelewe art, ndio uelewe the business part of art. The next tip naweza wapea, be kind. Kuwa mtu uko na kind heart. Even though unaona maybe mnakoseshana na someone else, ukuwe mtu mwenye don't burn bridges, usikuwe una burn bridges, ukuwe very wise when you're making decisions, cause unapata mtu una burn bridges na yeye ndio atakuja kusaidia hapo mbele. So never burn bridges even though unapata mse ni hater. And another thing, upende Mungu kabisa, love God bana. Love God na uweke Mungu mbele, cause God anaelewa journey yako more than anyone else. So make sure be prayerful every time una wake up, kuwa na positive mind. Every time you wake up unasema like today is a good day, my today is better, my tomorrow is brighter. Make sure you tell yourself that every single day you wake up. Another thing naweza washow ni ati don't mind what people say about you. Usiwahi mind ati kama mtu akupendi ama anakupenda, never mind. Unafaa ujue you have your own life, you have your own passion, you have your own journey. There's a way unaona future yako, na the reason why unapataga uko na dreams zenye una dream ni cause kuna kitu Mungu anataka kuonyesha na uko na purpose kwa hii maisha. So usiangalie wasee what they're doing, usiangalie huyu anafanya hii unataka kumcopy. Just do your things in your own way. Kama ni art, ifanye in your own way. So those are the biggest major things naweza waambia, like be kind, be patient, love God na ukuwe humble sana. Be humble sana, be very very humble when you're doing these things, cause utapatana na wasee ukikuwa na kiburi, they won't take you serious. So humble yourself every time unaenda anywhere, be very humble. Thank you guys, na muendelee kujituma kabisa. Even though unaona like uko in the lowest place right now, endelea kupush, endelea kubelieve. The biggest thing in this world naweza kuambia like yenye inafanyaga people to go far ni hiyo kuamini. Like be a believer, be a strong believer. Na ukibelieve in God, you're half there. Okay, thank you guys. Thank you for tuning up to this. Ukienda pale kwa IG, check my channel King Dante Arts, uone what I've been doing, my journey, the way place nimegrow, the way I've been, the challenges nimekuwa nikiface. Pia you can check my YouTube on Creative Identity. You can see some of the projects nimekuwa nikirun, some of the projects nimekuwa nikifanya. So that's all. Thank you guys. Thank you guys again. I'm Dante. I'm a visual artist and you're watching Business Plus.
Hi guys, we are back after the business tip na I'm sure sasa watu wa graffiti, you know what to do. So thank you so much. Najua sasa we're good, we are good, we are set.
We are set.
Si ndio? All right, now you were talking about being business minded apart from just knowing what you do.
Kabisa.
Unajua tu kuchora, kufanya graffiti tu vizuri, but about business hapo shida kidogo.
Yeah.
Hebu tell us about it.
Naweza ambia artists, like if you're starting out, like kuwa na hiyo passion kwanza, like do it with passion.
As you go along utaenda ukiunderstand the business part of art, 'cause watu wengi wanaga hiyo when you're starting out lazima utumiwe, unapataga deals fulani, like sio umeconnect that deal.
Yeah.
Unaona unakuja za waka, unakuja tu unafanya job, unapata do poa imeenda na ule msee mwenye ameconnect. Lakini wewe juelewi, unajua tu kupaint, unapata umepata small amount, saa zingine hata unapata upati do. Juu msee anajua you just love art, so ukipaint uko good, unaona?
So unaitwa ufanye for passion, so unapenda kufanya, so unapenda kupaint.
So unapenda kufanya, just do it. So when I was starting out nimelearn a lot from this journey. When I was in the library, nikiwa libu niliendaga as Dante, not as a business entity, umeona? So nikienda kurun zile program nilienda as Dante.
So it's okay to start with passion, alafu unaenda ukijuanga the business part of it.
Yeah, unaanza kwanza na passion. As you go along, God atakuguide along the way, utapata like umeanza kuunderstand some few things, umeona some errors.
Yeah.
So me, I have my own business inajiita Creative Identity. So Creative Identity ni ya kunurture talent, ni ya kufanya street murals, kufanya beautifications, all those.
Yeah.
Unaona?
Na ilianza tu pole pole.
Ilianza tu pole pole. The business is still new, hata haijaanza kurun poa, it's been running for 3 months now, ndio ilifanya nika get this opportunity. Umeona?
Ah, yeah.
So sikuwa na any middleman 'cause nilikama za business. Umeona?
So it's good to as you continue, just make sure unaona the end goal. You want to be your own employer. Si ati employ yourself bana.
You want to employ yourself. It's good.
It's all about making money, si ndio?
Yeah, it's all about making money.
What are some of the challenges zenye as a graffiti expert unapatana nazo in the field?
Challenges unapatana nazo mostly ni unapata do umeenda kufanya job poa, like the job ni major, ni a big job, lakini unapata hawakulipi poa, hiyo ni challenge. Unapata ukiwa bado kwa ground, unapata, unaona kwanza sasa hivi venye umesema solar venye iko, unaona, so ni tough, inakudrain a lot of energy.
Manze. Yeah.
And another challenge yenye mi nimeface personally ni hiyo kukua keep on waiting, like umepata job, umeambiwa wait, unaenda unatafuta another place job, unaambiwa wait, unaambiwa wait, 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 unapata rent imekuja na huna do, unaona?
Wait. Yeah. Yeah. Na rent hawangoji.
So hawangoji bana, pia yeye anafanya business, kama wewe huelewi business yako bana, yeye atakuelewaje?
Yeah. Yeah.
So that's the major nini nimeface, major challenge nimeface. Hiyo tu kuambiwa ngoja, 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 ngoja.
But again lazima ukuwe consistent and continue hata ukiambiwa ungoje.
Hata ukiambiwa ngoja, enda another place. Ukiambiwa no, unajua no means next opportunity, so go somewhere else.
Right.
Knock another door, ukiambiwa no, still go somewhere else hivyo. Usi lose your hope. Ndio nakwambia when you're doing art lazima ukuwe na a very big heart.
Okay.
Na ukuwe so passionate. Kama una passion kwanza you're going, hakuna penye unaenda.
Wewe ushaenda. So lazima ianze na kuwa very passionate about what you're doing.
Wewe ushaenda hivyo. Yeah, lazima ukuwe very passionate. Ukiwa very passionate utaenda ukiunderstand the business part of it.
Alright. Na nimeona sahii we've said unatumia spray paint.
Yeah.
And of course spray paint iko na some chemicals.
Yeah.
Do you have to like cover yourself up ama how do you make sure that medical your health iko sawa? Si ati unatoka hapa kufanya kazi you have money alafu tena unaenda hosi after that.
Mi naeza, it's advisable.
Alright, so umeniambia unatumia spray paints and tunajua spray paints ziko na chemicals.
Yeah.
How do you make sure that your health is okay?
True.
Usitoke hapa after having a lot of money from what you love doing, again unaenda hosi.
It's advisable kuvaa mask when you're using spray paints 'cause ni ziko na chemicals na ni effective sana, so it's very advisable ukifanya hiyo job make sure you have a mask, lakini kuna hizi mask za artists huwa wanatumia, so but ni expensive, but kama una you can use just hii simple mask ni za corona, those ones, yeah.
Yeah. So lazima ujiprotect vizuri in the simplest but the best way.
Lazima, lazima. Even though ni simple, like protect yourself.
Alright.
Yeah.
Okay. And now najua hii ndio watu wengi wamengoja sana kuuliza.
Yeah.
Time yenye umebobea katika painting in graffiti and now you're getting good good jobs.
Yeah. Yeah. Yeah.
Is it something enye unaweza ambia watu you can do it for a living?
Yeah.
Ama as much as graffiti is okay and you do it and you get money, it's not something you can do for a living?
It's something you can do for a living kama uko na your heart, like if you have passion, unaona, 'cause ukianza like hailipangi ukianza, lazima uko na years of grinding, lazima ugrind, lazima it take time, but ikianza kulipa nayo inalipa vizuri, inalipa poa kabisa, like you won't struggle, unapata uko na free time, you have money na uko na time, umeona?
Inalipa poa.
So it's good, inakupa so much freedom yenye wasee wengi hawana hiyo freedom, unaona? But lazima ugrind, lazima uilipie, yani iko na gharama yake pia.
Yeah. You have to lazima ukae hapo, you continue working and working and working and it will bring something.
Yeah. Lazima ukae hapo and the more unajua una work, the more una gain your value. So unaona nikitoka this place Niko na bigger value nikitoka hapa because nimefanya this place. So nikienda another place, like niko na value, so my price inaenda tu ikipanda, ikipanda, ikipanda.
All right. All right. And how do you market yourself considering that si kila mahali utaenda uchore and you leave your number? Most of the people tunaonanga tu they've signed their name. So if you see your sign mahali, uta realize, hii sign niliona somewhere else. But not getting that person most of the time is hard.
Yeah. Ni hard.
Sindio? How do you market yourself?
Currently nafanyanga tu events. So if somebody akona event, like I do face painting, niko na zile, unakumbuka zile culture za Africa, those tribal marks, those tribal marks, lakini mimi wanafanya tribal marks za Africans, za Indians, umeona those ones.
Ah, yeah. Ile siku ya show. Yeah, right.
So ukiona event, like nakuja, we do a partnership, like everybody anaingia to your event, like nampe that mark, unaona? So that's how I market myself. Na pia niko na business cards, so nikikuja kwa event yako na partner na wewe, and then I do some face painting kwa kila msee anaingia there, and then I business card.
Yeah.
That's how I do it.
Okay. And for the face painting, utafanyaje just to make sure your paint haita affect watu, like the skin, or because kuna watu wanapenda sana kufanya the face painting and it's fine because it's a way of earning something, but you have to make sure that hautaharibu business yako by painting people na vitu zenye zitawasumbua.
Yeah. Yeah. Yeah.
How do you go about it?
I do, natumia, najua kuna paints ni tofauti, kuna paints za face, so natumia pia paint, kuna paints za face yenye zinuki kama rangi, ziko na some smell kama ka perfume hivi.
Ah, nice. Ah, okay.
Yeah, so kuna mtu anaweza kataa like something like that, unamwonyesha smell it, si paint, unaona iko poa.
Iko sawa. Okay.
So
So for those wenye wanaanza as a business, haujajulikana vizuri kuitwa events.
yeah. Yeah.
So probably hautaweza kujimarket through the events, right?
Yeah, ni true.
Which other way ndo unaweza jimarket as a graffiti person ama as an artist?
As an artist, social media, pia social media ni poa sana. Social media, like lazima ukuwe na platform. Every piece unafanya, hata kama ikuwe ka small, just make sure unaipost, unaipost, unaipost. Make sure umepalia social media, yani the more you go, the more una create a bigger market. So lazima ukuwe na social media kwanza. That's the best way kujimarket.
Okay. All right.
Yeah.
So that has been it for graffiti in the business class.
Yeah.
But before atoke, lazima tuachie a parting shot because people are really looking forward.
Okay.
Na umeniambia kuna watu wenye you're mentoring right now.
Yeah.
Wako wapi kwanza?
Wana focus with their own careers, art ni kubwa. Kuna wenye like they want to do like realism, kuna wenye wanafanya hizi mambo za junk art, kuna wenye wanafanya glass art, unaona, so art is so major, so si only in graffiti. Unaona, kuna wenye wanafanya art is big.
So art is big. As long as uko na creativity, wewe just major and be patient.
Yeah.
As long as uko na creativity na passion, hizo ndio drawing line pale chini. If you don't have the two, mazee, just go get something else, kwa sababu tumeambiwa you'll get to a place alafu utachoka.
Yeah.
But I believe you've gotten something from today's episode and you are going to start your own business. Na uendelee. Tumesema we are ushering you to the success of your business. And you're going to make it as long as ukuwe patient enough to get there. And ukuwe business minded. Usikuwe tu you know what you're doing but you're not business minded. Sawa sawa, this is the Business Plus and it's where business is more than meets the eye. My name is Rachel Kahugu. Tutapatana in the next episode. And remember, we have a repeat of the same on Friday at 7:30 p.m. Bye bye.